Jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 20 zimepatikana kupitia mradi wa shirika la reli Tanzania TRC mara baada ya kuanza safari za treni ya kisasa SGR kuanzia mwezi Juni kwa safari za Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana taarifa zaidi.
Akitolea ufafanuzi wa taarifa ya utendaji kazi ya shirika hilo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, Mheshimiwa Augustine Vuma Holle amesema kiasi hicho cha fedha ni kikubwa kukusanywa ndani ya muda mfupi.
Uwekezaji wote mpaka sasa ni zaidi ya bilioni dola za Kimarekani bilioni 10, na uko stage tofauti tofauti kwenye loti mbalimbali.
Ameongeza kuwa serikali kupitia TRC inategemea kuendelea kukusanya kiasi kingine cha mapato baada ya kuanza kwa huduma ya usafirishaji mizigo kwa safari zitakazoanza mwakani.
Lakini inategemea kukusanya hela nyingi zaidi, mapato mengi zaidi baada ya kuanza kwa usafirishaji wa mizigo. Kama mnavyojua reli yetu hii tunaita ni reli mseto, kwa maana kwamba itasafirisha abiria lakini pia itasafirisha mizigo. Sasa ukiangalia kwenye usafiri wa reli hasa reli ya namna hii ya mseto, mara nyingi mapato yatokanayo na abiria huwa ni asilimia ndogo tu, asilimia kama 20 hivi, wakati mwingine chini hapo. Asilimia 80 na zaidi mara nyingi inatokana na usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo na TRC umetueleza kwenye taarifa yao, wamejipanga kwamba kuanzia mwakani Januari au Februari wataanza kusafirisha mizigo kwenye reli hii.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Wizara ya Uchukuzi David Kihenzile amesema serikali imekusudia kuimarisha sekta ya usafirishaji kwa kupitia miundombinu yake ikiwemo bandari na reli, lengo likiwa ni kufungua fursa ya uchumi wa kijiografia katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Kamati imefurahishwa na mipango pamoja na utekelezaji na jinsi ambavyo tumeweza kutumia fursa za kikanda. Tanzania kama nchi yenye bahati inayozungukwa na nchi karibu 8 zisizo na bandari, jinsi mikakati inavyowekwa kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma, kwenda mpaka Mwanza, takribani kilomita 2300 kwa sasa, ambapo takribani dola bilioni 10 sawa na trilioni 27 za Kitanzania zimewekezwa. Kwa kamati cha kwanza imeridhishwa na imefurahishwa. Jambo la pili, kamati imetoa maelekezo na ushauri wa namna ya kuharakisha vipande vilivyobakia, na hii ni baada ya kipande cha kwanza na cha pili cha kutoka.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.